Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji kwenye usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 7, 2023, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia kwa kina gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema hali ni tete. Hiyo ni habari inayosema hali ni tete. Huko ni Katesh Hanang na Kilosa sasa miili zaidi ya opolewa. Kilosa miili zaidi ya opolewa. Mvua yaangusha nyumba 51. Shinyanga kote ni vilio vya kaya zisizo na makazi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili na ukurasa wa 4. Hizo ni mvua zinazoendelea za El Nino. Ni Katesh, Kilosa sasa na Shinyanga. Hali ni tete, watu wakosa makazi na vifo kila mahali. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema Sumaye Kweka alituongoza tulipokwama kikazi serikalini. Kweka alituongoza tulipokwama kikazi serikalini. Lissu amtaja ndiye aliyemnoa kisiasa. Huyo ni Lissu amtaja Kweka kumbe ndiye aliyemnoa kisiasa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Samia Mbowe kutua msibani Katesh leo. Samia Mbowe kutua Kateshi msibani leo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini wastaarabu waidai UDSM mabilioni yenyewe ya kana. Wastaafu, kumradhi, hiyo ni wastaafu waidai UDSM mabilioni yenyewe ya kana. Lakini Zanzibar walia na utekelezaji watoto uliozidi. Zanzibar walia na utelekezaji watoto uliozidi. Lakini waangalizi DRC wagombea acheni sentensi za ukabila. Hao ni waangalizi DRC wasema wagombea acheni sentensi za ukabila. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo gazeti la Nipashe linaandika Gamondi aongeza dozi mpya Yanga. Gamondi aongeza dozi mpya Yanga. Kocha huyo ajipanga kuonyesha kandanda safi na kiwango bora. Huyo ni kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi aongoza dozi mpya Yanga, ajipanga kuonyesha kandanda safi na kiwango bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Na Shime afunguka kwenda WAFCON. Shime afunguka kwenda WAFCON. Kimataifa ateta kuikosa Villa Jumamosi. Hiyo ni habari ya kimataifa ya michezo, ateta kuikosa Villa Jumamosi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini bado tunaendelea kuangazia vichwa mbalimbali vya magazeti nchini Tanzania kwa Desemba 7, 2023. Tunaangazia sasa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Linaandika Majaliwa, Rais Samia anataka mikakati kuwezesha wanawake kibiashara. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema Rais Samia anataka mikakati kuwezesha wanawake kibiashara. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini kuna habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari ni serikali yaweka wazi chanzo cha maafa Hanang. Serikali yaweka wazi chanzo cha maafa Hanang. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari picha ikimuonesha makamu wa rais Philip Isdor Mpango, na habari inasema Mpango yupo fiti kalikiti. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwanahabari inasema Mpango yuko fiti kalikiti. Maswali yamekuwa mengi dhidi ya kuonekana kwake na yaelezwa yupo vizuri, wananchi waache wasiwasi. Majaliwa ataka wananchi waendelee kuchapa kazi. Hiyo ni habari ikimuonesha makamo wa rais Mpango ni baada ya kutokuonekana muda mrefu, serikali yatoa neno, Mpango yuko fiti kalikiti. Lakini Kassim Majaliwa ataka wananchi waondoe wasiwasi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Na kuna habari inayosema maboresho sheria ya manunuzi kwa wakandarasi wazawa kuwanufaisha. Maboresho ya sheria ya manunuzi kwa wakandarasi wazawa kuwanufaisha. Waziri Bashungwa aendelea kukaza buti usiku na mchana Hanang.
Huyo ni Waziri Bashungwa, endelea kukaza buti usiku na mchana huko Hanang. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwanahabari. Na kwenye michezo gazeti la Mwanahabari linatuandikia dirisha dogo la usajili NBC timu za pania kufanya kufuru. Dirisha dogo la usajili NBC timu za pania kufanya kufuru. Simba yapeleka kikosi kazi kuivuruga Casablanca. Simba yapeleka kikosi kazi kuivuruga Casablanca. Na Pacome ashusha pressure Yanga, aitaka robo finali. Pacome Zouzoua ashusha pressure Yanga, aitaka robo finali. Hiyo ni habari, picha ikionyesha wachezaji wa Young Africans Aziz Ki, Pacome na Musonda wakiwa wanafuraha kabisa na Pacome ashusha pressure Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo kwa asubuhi ya leo, na lenyewe kwenye habari hizo kipaumbele linaanza na habari inayosema Jafo akabidhi tuzo wafugaji wanawake wa Tanzania. Huyo ni Waziri Jafo akabidhi tuzo ya wafugaji wanawake wa Tanzania. Hiyo ni kopo 28. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema EWURA yaeleza sababu za kushuka bei ya mafuta. EWURA yaeleza sababu ya kushuka bei ya mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Twiga yanyakua tuzo ya mwajiri bora wa mwaka. Twiga yanyakua tuzo ya mwajiri bora ya mwaka. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 5. Samia kutua Hanang leo. Hiyo ni habari kwenye vichwa vingi vya magazeti nchini Tanzania. Ni ziara ya Rais Samia kutembelea waathirika wa mafuriko huko Hanang. Sasa kutua leo Hanang kutembelea maeneo yaliyoathirika na mafuriko. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. SMZ yaandaa mikakati ya kuwasaidia wajane. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yaandaa mikakati ya kuwasaidia wajane. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5. Serikali yafunga kazi vifaa tiba Mvomero. Serikali yafunga kazi vifaa tiba Mvomero. Wilaya yapokea vifaa vya shilingi bilioni 1.61 kutoka MCD. Wilaya yapokea vifaa shilingi bilioni 1.61 kutoka MCD. Hiyo ni serikali yafunga kazi vifaa tiba Mvomero. Ni vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.61 kutoka Medical Store Department MCD. Lakini kwenye michezo gazeti lako la Tanzania Leo linatuandikia KMC yaipania Azam FC leo. Ni KMC dhidi ya Azam FC leo. Feitoto awa mchezaji bora Novemba. Feisal Feitoto awa mchezaji bora Novemba. Siku 50 za Bazena ndani ya Ihefu. Lakini Messi atoa tuzo Marekani. Simba kulamba milioni 100 wakiifunga Wydad Casablanca. Simba ya kulamba milioni 100 wakiifunga Wydad. Ni Gumzo Konkoni akusanya kijiji kwao. Ni Gumzo Konkoni akusanya kijiji kwao. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo na lenyewe linaanza na habari kubwa inayosema mvua ya bomoa nyumba 40 Shinyanga. Hizo ni mvua za El Nino, mvua ya bomoa nyumba 40 Shinyanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Serikali yataka umoja ukabila ukatili kijinsia. Serikali yataka umoja kukabili ukatili wa kijinsia. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Dr. Mwinyi, tunaheshimu ida mageuzi kiuchumi. Dr. Mwinyi asema tunaheshimu ida mageuzi ya kiuchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huku askari zaidi ya 1285 watafuta miili zaidi kwenye matope huko Hanang. Waliokufa Hanang wafikia 69. Misaada ya miminika. Wanasaikolojia wapelekwa. Samia kwenda leo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Hiyo ni maafa mazito nchini Tanzania kutokea huko Hanang. Askari zaidi ya 1285 waendelea kutafuta miili kwenye matope. Lakini kuna habari na Benki ya Dunia yaguswa na kazi ya uchumi wa buluu. Benki ya Dunia yaguswa na kazi ya uchumi wa bluu. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Majaliwa asifu mfumo wa biashara East Africa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huku Samia ang'ara tena kimataifa. Huyo ni Rais Samia ang'ara tena kimataifa, ataja miongoni mwa wanawake 100 wenye nguvu duniani. Atajwa miongoni mwa wanawake 100 wenye nguvu duniani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema serikali yaipongeza Twiga Stars. Serikali ya Tanzania yaipongeza Twiga Stars. Simba Yanga za wafariji waathirika Manyara. Simba Yanga za wafariji waathirika Manyara. Azam na KMC ni vitani leo. Hiyo ni habari ikisema Azam na KMC ni vitani leo. Hiyo ni NBCPremierLeague ndani ya Tanzania. Sasa kivumbi ni Azam na watoto wa Kinondoni KMC. Lakini Gamondi apania rekodi mpya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyo ni kocha mkuu wa Young Africans apania rekodi mpya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwenye burudani, TNC wamwagia sifa Mbosso. TNC wamwagia sifa Mbosso. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Majira kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema huduma za afya Arusha zaendelea kuboreshwa. Huduma za afya Arusha zaendelea kuboreshwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini watalii wa kwea kilele cha mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika. Watalii wa kwea kilele cha mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 62 ya uhuru Tanganyika. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Na kuna habari inayosema Rais Samia na dhamira ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Rais Samia na dhamira ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 11. Majokofu ya kuhifadhia miili yaongezwa Hanang. Majokofu ya kuhifadhia miili yaongezwa Hanang. Hiyo ni serikali kupitia bohari ya dawa MCD imeendelea kuongeza vifaa, bidhaa zinazohitajika kusaidia maafa yatokanayo yatokea huko mkoani Manyara. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Samia kutua Kateshi na maelekezo mazito. Hiyo ni habari inayosema Samia kutua Kateshi na maelekezo mazito. Anawasili leo baada ya kufupisha ziara yake nchini Dubai. Wengi wakunwa alivyoshughulikia maafa, misaada yazidi kumiminika Hanang. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini kuna mikakati endelevu iwezeshe wanawake kibiashara Afrika. Mikakati endelevu iwezeshe wanawake kibiashara Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Tanzania kuongeza uwekezaji katika sekta kipaumbele. Tanzania kuongeza uwekezaji katika sekta kipaumbele. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Na kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Yanga ya wafariji wahanga wa mafuriko Hanang. Yanga ya wafariji wahanga wa mafuriko Hanang kuwakabili Medeama kwa uchungu, kuomboleza kwa dakika moja. Na hapa habari picha ikionyesha Engineer Hersi pamoja na mashabiki wengine wa Young Africans wakiwa wamebeba baadhi ya misaada huko Hanang. Lakini Twiga Stars waahidi makubwa wa AFCON 2024. Hao ni Twiga Stars waahidi makubwa wa AFCON 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo inaanza na ukurasa wa 3 unaosema jengo la abiria uwanja wa Songwe kuanza kutumika Disemba. Jengo la abiria uwanja wa Songwe kuanza kutumika Desemba. Samia mfariji wa taifa. Hiyo ni habari ikisema Samia ndio mfariji wa taifa. Leo kuwasili Hanang kuwafariji waathirika wa janga la maporomoko ya tope na kushuhudia shughuli za kurejesha hali sawa. Vifo vyafika 69 huku hali ya majeruhi ikiendelea kuimarika na kuruhusiwa kutoka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Wadau waendelea kumuunga mkono Rais Samia kwa kutoa misaada ya kibinadamu, kuchangia mfuko wa kitaifa wa kukabiliana na maafa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge. Mvua ya mawe ya bomoa nyumba zaidi ya 50 kuharibu mazao Shinyanga. Mvua ya bomoa nyumba zaidi ya 50 kuharibu na mazao Shinyanga. Lakini Waziri Mkuu Rais Samia ataka mikakati uwezeshaji wanawake. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini magazeti mengi yanaandika ziara ya Rais Samia akiwa kama ndio mfariji mkuu wa taifa na sasa kutua huko Katesh. Hiyo ni habari kwenye gazeti zako la Machinga kwa asubuhi ya leo. Na kwenye michezo gazeti la Machinga linaandika Taifa Stars Twiga Stars kung'ara michuano ijayo ya AFCON. Taifa Stars Twiga Stars kung'ara michuano ijayo ya AFCON. Yanga kutafuta alama tatu Medeama kesho. Yanga kutafuta alama tatu Medeama kesho. Simba Casablanca hapatoshi Jumapili. Simba Casablanca hapatoshi Jumapili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Dira ya Mtanzania kwa asubuhi ya leo, na lenye inaanza na habari inayosema karakana ATCL yapunguza bei utengenezaji ndege. Karakana ATCL yapunguza bei utengenezaji ndege. TEC wampa pole Rais Samia maafa ya Hanang. TEC wampa pole Rais Samia maafa ya Hanang.
Lakini kuna habari inayosema RC da TRA Temeke nao wachangia kuisaidia waathirika. Lakini naibu waziri Kapinga awataka wanafunzi wa kike kifungilo kutoruhusu ndoto za kuzimwa. Lakini Rais Samia, Rais Dr. Mwinyi afungua mikutano wa IDA 20 wa Benki ya Dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Watalii 200 wafika kileleni mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 62 uhuru wa Tanganyika. Hao ni watalii zaidi ya 200 kufika kilele cha mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 62 ya Watanganyika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Dira linatuandikia Betika yaleta promo kupeleka mashabiki kushuhudia AFCON Ivory Coast. Ni kufa na kupona Yanga kesho, ni lazima ishinde ili kuwa hai, vinginevyo show imeisha. Ni kufa na kupona Yanga kesho, ni lazima ishinde ili kuwa hai, vinginevyo show imeisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti ya Raia Mwema asubuhi ya leo, muungwana ni vitendo, na yenyewe kuna habari kubwa inayosema Dr. Mpango siri nzito. Dr. Mpango siri nzito, siku zaidi ya 30 ukimya, afya mahali aliko vyaibua utata. Baadhi ya wahoji kushindwa kwenda Manyara kwenye maafa. Mtihani mgumu. Huyu ni Rais Samia elekeza asema mtihani mgumu. Mapya yaibuka kifo cha wanafunzi. Mapya yaibuka kifo cha mwanafunzi. Familia yatuma maswali kibao kwa Rais Samia, yamuomba achukue hatua. Lakini maafa hana chanzo cha tajwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Na kwenye michezo gazeti la Raia Mwema linaandika Simba Yanga wajiepusha na utoto huu. Simba Yanga wajiepushe na utoto huu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Lakini tukiachana na gazeti la Raia Mwema tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu linaandika polisi kufungia leseni wasababisha ajali kisa mwisho wa mwaka. Lakini Tanzania yaendeleza kushirikiana vyema na Uturuki. Dr. Samia ataka mkakati kuwezesha wanawake vijana. Naibu Waziri Pinda amaliza mgogoro wa ardhi Kiegea Morogoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Profesa Mbarawa wataka LATRA kufanyia utafiti ongezeko la ajali. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu kwenye upande wa michezo linaandika Arsenal walipambana, Arsenal walipambana, huyo ni Upson. Lakini Foster apigwa pini Tottenham. Foster apigwa pini Tottenham. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio nafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.